Yesu. Pray for yourself in the name of Jesus. Desire to be changed of God in the mighty name of Jesus. Oh Baba, naomba uninenee hata mimi nikiwa chombo chako Bwana, wakati unanenea kanisa lako, hata mimi ninenee Bwana. Naomba unitumie kama sauti tu ya kunenea watu hawa na maisha yao yabadilike, wafanane na Kristo Yesu. In the mighty name of Jesus, we give you the praise and the honor, Lord. In the mighty name of Jesus, we surrender to the teachings of the Holy Spirit, O God. Use me as a vessel, God, to communicate your will to your people in the mighty name of Jesus, to heal the brokenhearted, to bind the wounds, O God, and to give a new start in the mighty name of Jesus. We thank you, dear Father, and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Salimia mwenzako, mkaribishe, msalimie na mkaribishe. Bwana atakunenea leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tunataka kuingia kwa neno la Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Na ujumbe wa siku ya leo ni the power of God's love. Uweza ama nguvu ambazo ziko katika upendo wa Bwana. Bwana asifiwe. The power of God's love. Wacha niwaambie wapendwa, many people right now wako na depression. Watu wengi wanapitia kwa mashida kwa sababu hawajawahi elewa upendo wa Bwana unakaa namna gani. Bwana asifiwe. Na sababu ya vile tumelelewa, tumeonyeshwa upendo ni kununuliwa vitu, upendo ni kutendewa hivi na hivi. So sometimes wakati tunahitaji mambo mbele za Bwana na tunaona kama yamedelay ama hayakuji, we interpret like Bwana hatupendi. Bwana asifiwe. So ile bring up vile tumelelewa inatufanya tu misinterpret the love of God. Bwana asifiwe. Lakini naomba siku ya leo kwa jina la Yesu ya kuwa Bwana anaweza kutufungua akili zetu na uweza wetu tuweze kuelewa upendo wa Bwana jinsi ulivyo na upendo wa Bwana jinsi unakaa. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema kila kitu ambacho tunakiona na kile hatuoni kiliumbwa na Bwana. Bwana asifiwe. So kile tunaona na kile hatuoni zote zilitengenezwa na Bwana. Bwana asifiwe. Sijui kama ushawaifikiria ukiulizwa moto ile inawakaga, hiyo moto ni nini? Hata hiyo iliumbwa na Bwana. Bwana asifiwe. Na sababu kila kitu kiliumbwa na Bwana, na neno la Bwana linasema kila kitu tunachoona na kile hatuoni kiliumbwa na Bwana kwa ajili yake yeye mwenyewe. Hapo ndipo sitaki upotee. Bwana asifiwe. Kile tunaona na kile hatuoni kiliumbwa na Bwana kwa ajili yake yeye Bwana yeye mwenyewe. So before God hakuna kitu ya kumutisha Bwana. Moto haiwezi mutisha Bwana, wanyama hawawezi mutisha Bwana. Bwana asifiwe. So because God created everything and he created everything for himself, kuna vitu atasikija kwa maisha yako wewe inaweza kukustua, lakini Mungu hawezi stuliwa na hizo vitu. Na I pray in the name of Jesus that we can be able to plug into the love of God and to know that God created everything to serve him. God created everything for himself. Na diposa unaona watu kama akina Paul, Mtu anapigwa sokoni karibu auawe, alafu anashikwa anapelekwa gerezani. Huyo mtu hana room ya kucomplain. Akiwa gerezani anaanza kumworship Bwana. Ni kwa nini? Sababu anaelewa hata hiyo jela amewekwa sio kitu mbele za Bwana. Anaelewa hata wale walikuwa wanampiga sokoni wanamrushia mawe, Mungu asingewaweka hai, hawangekuwa hai. There is a way you can understand God and you understand the love of God. Vita yako na wanadamu inaondoka, unajiachilia kwa Bwana. Unanielewa? There is a way you can understand about the love of God. Mimi naonaga mpaka Paul anaandika kwa Bible ati anamshukuru Mungu sababu ya kumchagua ateseke kwa ajili yake. Angalia mwenzako muulize, ushaishukuru Mungu kwa kukuchagua uteseke kwa sababu yake? Ile injili tunahubiriwa saa hii ni kuja kwa Yesu usiteseke. Bwana asifiwe. Our God ni Mungu diverse. The Bible says the mind of a king is unsearchable. Akili zetu kidogo sana. Na ninakuomba kwa jina la Yesu, usirelaye na hiyo akili yako kidogo sana. Bwana asifiwe. Leo unaweza omba Mungu kitu, aamue hakuletei, itaappear wakati unaihitaji. Bwana asifiwe. So ndio ulikuwa unaona wana wa Israeli wanalia, wananyeshewa na mkate kutoka mbinguni, lakini wengine sababu they don't know how the love of God operates, wanaambiwa mkule tu ya leo, ya kesho itakuja. Jamaa wanaona hapana. Sisi vile tumelelewa, mtu akikupenda anakupatia vitu mingi unaweka. So walikuwa naokota zote, wanaweka zinaharibika. Bwana asifiwe. So when we go to God and we pray, we should understand that God anatupenda sana. Na sababu anatupenda sana, zile pointi za kudoubt na kuogopa na kuona kama hafanyi zinafaa ziondoke kwa maisha yetu. Neno la Bwana linasema, nimekuchora katika kiganja ya mkono wangu, ukuta wako hautaondoka mbele zangu milele. Bwana asifiwe. I pray in the name of Jesus that the format ambayo tumewekwa kwa akili zetu, tafadhali ukiapply kwa Bwana. Wengi wamerusha mikono, wamesema hatuoni huyo Mungu ako wapi, sioni maisha yangu ikibadilika. But wacha nikwambie, God loves you. Salimie mwenzako, mwambie Mungu anakupenda. Hata kama una hali unapitia, mwambie iondolewe ikose kuondolewa, Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Isaiah 54 verse 10. Isaiah 54 verse 10 inasema, though the mountains be shaken and the hills be removed, yet my unfailing love for you will not be shaken, nor my covenant of peace be removed, says the Lord who has compassion on you. Bwana asifiwe. Nataka tuende polepole katika hiyo verse. Hiyo verse inasema hata kama milima itatingizwa, hata kama vilima zitaondolewa. Bwana asifiwe. So sisi kwa understanding yetu tuna understand Mungu akitupenda mlima usiondolewe. Si hata Daudi alikuwa anasema, nitaangalia macho yangu nitazame milimani. Milima ni mahali usaidizi wako unatoka. Business yako ni mlima, bwanako ni mlima, eh?
Mahali umeajiriwa ni mlima, usaidizi unaweza toka hapo. Lakini Biblia inasema Mungu anaweza kukupenda na aruhusu hiyo milima itikiswe na pia ingine iondolewe. Lakini anasema hata kama milima na vilima inaweza tikiswa na ingine iondolewe, yet my unfailing love. Yaani hata wakati huna kitu ya kuangalia kwa maisha yako, kuna kitu Mungu anaita my unfailing love. Salimie huyo mwenzako, mwambie hata kama hakuna kitu unaona kwa maisha yako, hakuna kitu unaweza jirigia, tafadhali kuna kitu kinaitwa the unfailing love of God. Unajua hii life tumechanganywa na watu wengi. Unaweza simama hapa uone mtu amepita na Range Rover, usikie mwingine sijui anakaa nyumba inakaa namna gani, ama hapo jirani unaona watoto wa mtu wamekujiwa shule ambayo inajulikana ni ya juu. Sasa unakaa hivi unaona mimi ni kama Mungu alinisahau. Tafadhali, hata kama hakuna kitu unaona, kuna kitu kinaitwa the unfailing love of God. Si unenee, si ujinenee useme I am loved by God. Even if mountains are shaken and hills are moved, the unfailing love of God is with me. Na anasema Mungu akuhurumiaye atakuwa hapo. Bwana asifiwe. Sometimes si kupenda, ni sababu sisi ni wanadamu. Nilikwambia kuna wakati tulikuwa tunakaa kanyumba Githurai bwana, watu wanaenda bathroom, maji inatoka inakuja kwetu kule tunakaa, na ni kasigo kadogo hata hatutoshei. Unakaa hivi unashindwa hapa upendo wa Bwana uko wapi? Mimi nilikuwa Mombasa nikiwa chairman wa youth, na ni youth wengi, nalalia kanyasi, kapeti ya nyasi, na watu wanakuja wananiambia chairman, napitia hii shida, tunaomba, lakini mimi nitarudi kulalia hako. Unaangalia tu hivi, but I thank God I had nothing to show, but the unfailing love of God was with me. Mimi sijui ni nini na kufuja moyo, sijui ni nini na kufanya uchoke, but I pray in the name of Jesus ya kuwa utafunguliwa macho uone kuna kitu inaitwa the unfailing love of God. It is there. Tunaweza kuwa hatuna physical things za kuonyesha, but I'm telling you, you are loved of God. Bwana asifiwe. Yaani hata wakati unapitia shida, kuna wakati tulikuwa karibu kulala jana my wife, hata kama hakukuwa na uga hiyo, hakukuwa na kile tulikuwa tunahitaji siku hiyo, but kuna kitu inaitwa unfailing love of God. It was still there. Wewe sikia Mungu amekuchora kwa kiganja ya moyo, kwa ya mkono wake, na anasema ukuta wako hautaondoka milele mbele zangu, lakini unasumbuka tu ukiwa hapo kwa hiyo mkono ya Bwana. Haya, Bwana asifiwe. Haijalishi shida iko namna gani, bado tumechorwa. Kwanza Biblia inasema he has engraved. Engraving ni kama kuchibiwa kwa hiyo mkono. Unajua kuchorwa, Mungu anaweza, hiyo inaweza futika, lakini yake ni engraved. He has engraved us katika kiganja ya mkono wake. Bwana asifiwe. Lamentation chapter 3 22 to 24 inasema, the steadfast love of God never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. The Lord is my portion, says my soul. Therefore I'll hope in him. Haya ni maneno yananenwa na mtumishi wa Mungu Yeremia, na wakati ananena, wacha nikuambie, Waisraeli walikuwa wamechinjwa, mashamba yao imechukuliwa, wamepitia mambo mazito, lakini pia anasema, wakati anasema your steadfast love never ceases. Yaani mambo yote amepitia, wamepigwa na maadui, kila kitu chao kimechotwa, hekalu yao imeharibiwa, lakini wacha nikuambie, Jeremiah anasema even in that situation the steadfast love of God endures forever.
Bwana asifiwe. Wacha nikuambie, hata kwa hiyo hali unapitia, Mungu anakupenda sana. Bwana asifiwe. Alafu inasema his mercies never come to an end. Unajua kuna mambo ingine unaomba Mungu muelewe vizuri. Sasa watu wamepigwa na adui, vitu zao zote zimebebwa, lakini wanasema ati huruma zake ni mpya kila asubuhi. Bwana asifiwe. Si usalimie mwenzako, mwambie bado Mungu anakuhurumia. Ni kweli unaweza pitia mambo mazito saa hii, lakini kuna Mungu ambaye anakupenda bado. Kuna Mungu ambaye anakuhurumia bado. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema anahakikishaga hiyo huruma yake ni mpya kila asubuhi. Kwa hivyo ikifika jioni, kama huruma yake ilikuwa imezeeka, unapewa ingine mpya asubuhi katika jina la Yesu. Tafadhali, don't gauge God with the material things. Kuna watu waliwekwa jela na wanaelewa upendo wa Bwana, wakaanza kuabudu huko bila kujali. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapenda Mungu, waliangalia moto ukiwekwa times 7, lakini bado wakiwa hapo walikuwa nasema, on the things concerning my God we cannot reason with you, O King, because we know his love. Hata hii moto unatutisha nayo, yeye ndiye alitengeneza. Hiyo moto unatuambia utaweka 7 times, our God created that fire. So anaweza amua, alimwambia anaweza tuokoa. Hata asipotuokoa tunajua yeye ndiye aliumba. Yaani unatutisha na vitu Mungu wetu aliumba. Hey. Bwana asifiwe. Usikubali mtu akutishe na vitu ambazo ni Mungu aliumba. Bwana asifiwe. Hallelujah. The Bible says, the Lord is my portion, says my soul. Yani the soul ya Jeremiah, hata kama macho ilikuwa inaona kushindwa, kupigwa na adui, mambo mazito, the soul of Jeremiah knew ya kuwa the Lord is my portion. I pray for you in the name of Jesus. We are living in the end times. Persecution will come. Tribulation will come. But I pray in the name of Jesus, but that inside your soul, you know you have a portion in God. In the mighty name of Jesus. Yani Jeremiah alikuwa anaangalia Israeli yote vile imefanywa na adui, lakini soul yake inamwambia, the Lord is my portion. His love endures forever. In the mighty name of Jesus. Wapendwa, hii macho tulipewa physical eyes, sometimes huwa inatufanya tukuwe discouraged. I pray in the name of Jesus that your spiritual eyes will be stronger than the physical eyes in the name of Jesus. Kuna watu wameondoka kwa hii njia ya utakatifu na njia ya haki, sababu macho yao wanaona tu na ya mwili. Wanaona fulani tulikuwa na yeye amebarikiwa ameenda, fulani amebarikiwa ameenda. Lakini wacha nikuambie, yule mtu ako na macho ya roho huwa anajua my God is still coming. Bwana asifiwe. My God is still coming. Tuko katika kitabu cha Romans chapter 35. Romans 35 from 35 to 39. Kuna maswali inaulizwa hapo katika neno linasema, who shall separate us from the love of God? Bwana asifiwe. Si uniulizie mwenzako, muulize, who can separate you from the love of God? Mimi nimesoma hili neno nimejua the only person who can separate himself from the love of God is me. Mimi mwenyewe, yani wewe mwenyewe, nafsi yako wewe mwenyewe, you yourself is the only thing under heaven and earth that can separate you from the love of God. Unanielewa? Wewe peke yako, shetani hawezi kukuondoa. Tutaona kwa maandiko hapo. Shetani hawezi kukuondoa kwa mpango wa Mungu, kwa upendo wa Bwana. Njaa haiwezi. Kuna vitu nyingi zimetajwa hapo. Only yourself. Unaweza amua hutamwamini Bwana, na sasa ikiwa upendo wa Bwana haujaweza kufungulia mlango ndio uweze kuona katika jina la Yesu. Inasema shall trouble or hardship. Bwana asifiwe. Or persecution or famine or nakedness or danger or sword. Twende pole pole. Biblia inauliza mashida. Bwana asifiwe.
Nataka unenee mashida ukiwa umekaa hapo. Ambia mashida, huwezi niondoa kwa upendo wa Bwana. Bwana asifiwe. Mashida hata iitwe jina gani, haiwezi kukuondoa kwa upendo wa Bwana. Neno la Bwana linauliza vizuri, shall trouble. Bwana asifiwe. Or hardship. Unajua kuna ugumu. Hata maisha ikue gumu, ikue gumu namna gani, haiwezi kutuondoa kwa upendo wa Bwana. Mi nawaombea kwa jina la Yesu. Kila mtu ambaye Mungu ametupatia nafasi hapa na wale watakao kuja baadaye, mi nawaombea ya kuwa mtaelewa upendo wa Bwana na magonjwa kama depression na pressure isipatikane hapa kwa hii nyumba, kwa sababu Biblia inasema trouble and hardships haziwezi kutuondoa kwa upendo wa Bwana. I pray in the name of Jesus ya kuwa Mungu anaweza inua jeshi mahali hapa, jeshi ambayo inaangalia maugumu, inawaambia ugumu hata ukue gumu mara ngapi, you cannot remove me from the love of God. Hivyo ndivyo akina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanaambia moto, wanaambia moto hata ufanywe 7 times, ile upendo wa Bwana ametupenda nao, you cannot remove us from there. Oh my God, si Bwana akufungue uelewe vile anakupenda kupitia kwa mashida. Si kusema Bwana amekuacha, si kusema Bwana amekuachilia. Hapana, yale mambo yote tunapitia, Biblia inasema for all happens for those who love the Lord on the purpose. Yote hutendeka kwa ajili ya wale wanampenda Bwana. Haijalishi inakuja namna gani, ni sababu unampenda Bwana katika jina la Yesu. Unafikiria Mungu alisikia namna gani wakati Peter amewekwa kwa jela, alafu Mungu ametigiza hizo kuta, amemtoa? Asubuhi wanaulizana, wao jamaa alitoka namna gani? Unafikiria Mungu alikuwa anasikiaje? Wewe hebu uliza mwenzako, unafikiria Mungu alisikiaje akiona moto haichomi akina Shadrach? Vile alichanganya hao wafalme na mioto yao wakiwa wameiweka 7 times mpaka wanachanganyikiwa, mpaka mfalme akasema I can see the fourth man. Sometimes tunaweza pitishwa magumu ndio the second man aonekane. Hey, mpendwa, hata tukirushwa kwa moto ni sababu Bwana anatupenda. We shall be able to show forth that a second man can come, a third man can come. Shadrach na Meshach na Abednego walikuwa watatu, a fourth man appeared. Yaani Mungu anatupenda Bwana. Wanamuweka katika tundu limejaa simba. Jamaa asubuhi anatoka, mascientist wote wanafanya calculation. Inawezekana simba alikosa kukula huyu jamaa kwa nini? Wanachanganyikiwa, wanasema ni kama hizi simba zilikuwa zimeshiba. So wacha tujaribu kurusha mwingine tuangalie kama ni kushiba. Biblia inasema waliorushwa hawakufika chini. Ni nini ilikuwa inazuiwa wakuliwe? Mungu hakuondoa simba ati wakati anarushwa hivi sababu Mungu anampenda akaondoa simba. Hata akianguka chini anasema hakuna simba hapa. Hapana. Simba walikuwa na hiyo midomo yao na meno walikuwa naifungua hivi akirushwa. Lakini kitu kinaitwa the unfailing love of God haiwezi kulika na simba, haiwezi kulika na moto. Sijui unapitia nini. The unfailing love of God, nothing can consume it. Imefanyiwa practice. Walijaribu kuweka kwa moto, this unfailing love of God ikakosa kuchomeka na moto. Wakajaribu kumweka kwa masiba, the unfailing love of God ikasema hata simba haikuli hii. Oh my God. Wakajaribu kupiga Stefano na mawe, the unfailing love of God ikasema kama nasikia mawe inarushwa, I can see Jesus seated on his throne. Mawe inaporushwa, the unfailing love of God inamwambia hey. Mpaka siku moja Paulo akasema, the problem we pass through now is nothing compared with the glory. Yani Watu kama hao ndio tutaenda nao mbinguni. Mtu baadaye aseme Mungu niondolee mashida, anasema Mungu nakushukuru kwa kunichagua, nisumbuke, niteswe, nipigwe sokoni, nifungwe jela kwa ajili yako. Yaani mtu anaona upendo wa Bwana mpaka akipitia mashida anasema it is a privilege to pass what I'm passing through for God. Na sisi generation yetu leo, mtu akikosa tu rent anasema Mungu anipendi. Mwingine sababu amekula githeri kutoka tarehe 1 mpaka Disemba anasema huyo Mungu hanipendi. Tafadhali, tafadhali wewe unakula githeri, inaweza kosa na anakupenda. I pray in the name of Jesus that God can raise men that will consider them a privilege to pass what they are passing through for the kingdom. Hallelujah. Lakini siku hizi watu wanapenda kudanganywa. Wewe unaona mtu ingekuwa pastor wa Shadrach, Meshach na Abednego, si ningewaambia wainue madhabahu. Mimi nawaambia nyinyi ni vijana wadogo sana, nataka kuwaua, ndio nataka mchomwe na moto. Inueni madhabahu mlete hapa, hamtarushwa kwa moto. Ingine Mungu akisema upitie, lazima upite. Sasa watu wamevunjika moyo double, sababu hata kile kidogo walikuwa nayo walileta kwa nyumba ya Bwana ndio wasipitie. Lakini kuna mambo Mungu anapagaga ipitie. Ndio Yesu alisema hiki kikombe niondolee, lakini mapenzi yako yatimie. Sababu Yesu alielewa yeye kupitia msalabani si sababu Mungu hampendi. Bwana asifiwe. Tafadhali get the right gospel. Wachaka kupima Mungu na tuvitu tudogo tudogo mpaka unamuacha na vile anakupenda. Bwana asifiwe. Inasema it is written, for your sake I face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conqueror through the Christ Jesus. Bwana asifiwe. Hallelujah. First Peter, tutarudi hapo usifuge sana. First Peter chapter 2:21 inasema, to these things you are called, because Christ suffered for you, leaving an example that you should follow his steps. Mnajuaga example? Bwana asifiwe. Sote tulienda shule, si ulikuwa unaona mwalimu vile anafanya hesabu, halafu anakuandikia ingine, anakuambia ufanye. Ukimuuliza teacher, hapa kuna edaja, anakuambia unaona vile nimefanya yangu. So Jesus came and set an example. Which example did Jesus set? Because hiyo example Yesu alitengeneza ndio tunafuata. Bwana asifiwe. Ile example Yesu aliweka, kwanza aliacha a glorious place, akaja hapa duniani. Bwana asifiwe. Example nyingine Yesu alituonyesha ni kudhihakiwa even by his own brothers. Kuna mahali brothers wa Yesu walikuwa wanaambia Yesu, si unasemaga wewe ni mfalme na kuna Passover inapita, si ndio ukajionyeshe? Mtu hajifichagi hapa na anasema ni mkubwa. Ushaidharauliwa mpaka na watu wenu. Hiyo ndio example Yesu alitoa. Lakini wewe ukifanywa hivyo, unakuja Sunday na sadaka. Pastor, kwetu ninafanywa discrimination, naleta sadaka. Mliona Yesu akipeleka sadaka wapi? Susalimie mwenzako mwambie follow the example of Jesus. Hivyo unakataliwa, unaenda vizuri. Mwambie hivyo unakataliwa, unaenda vizuri. Hamtaki kusema. Biblia inasema Jesus set an example for us. Yesu alikuwa anaenda kuhubiri mahali watu wanacheka. Wanasema sasa si mlikuwa mnatutengenezea sturu pale na Joseph. Ni nini unatuambia? Kuja mahali ukanyamazishwa. Hiyo ni example Yesu alitupatia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnaonaje hiyo example ya Yesu? Yesu alikuja hapa duniani. So mpendwa, tuna because of your sake we die daily.
So Jesus was dying daily for us. Pale msalabani Biblia inasema aliaibishwa mpaka mavazi yake ikatolewa. Lakini hata akiwa pale alikuwa anajua Bwana anakupenda. Nimekuja kukuambia mpendwa, mahali tunaelekea, dunia inafika mwisho. Mahali tunaenda kutakuwa na persecution kubwa na madharau mengine makubwa. Tafadhali, kama umeanza umehubiriwa, unajua siku hizi kuna injili ya Weetabix. Hapa hakunaga injili ya Weetabix, lazima tukwambie ukweli. Bwana asifiwe. Lazima tukwambie be ready to die for Jesus. Hiyo unajua haina amen siku hizi. Ile iko na amen ni kuwa utaitisha moto uchome watu. Watu wanasema tafadhali haiendagi namna hiyo. James alijaribu kuhubiria Yesu injili ya namna hiyo. Wakati watu wanakuja kushika Yesu, akaona Yesu kuna injili hajajua. Akaanza kumhubiria, akamwambia, kumbuka pale mlimani wakati Elia aliendewa, alisema kama mimi ni mtumishi wa Mungu na moto ushuke uwachome. Yesu akamwambia, tumekuja kuchange formula. I'm setting another example. Ambia mwenzako kuna another example that Jesus set. Na Yesu akaset example mzuri, akasema ukipigwa kofi side hii peana hii ingine. Hebu angalia mwenzako, angalia kama anaweza peana kofi side hiyo ingine. Bwana asifiwe. Na kuna watu wanasemaga if I am a man of God, die. Tafadhali sio hivyo. Bwana asifiwe. Jesus came to set an example. Anasema kwa ajili yenu nakufa kila siku. Hata Paulo alisema, that is another one written by Paul. Paulo anasema kwa ajili ya kanisa anakufa daily. Yani Paul was dying daily for the church. Hey, muulize, can you die daily for the church? Unajua dying daily for the church ni aje? Mnaonaje sasa kama wale tuko hapa na bwanako hayuko hapa ama bibi yako ama brother yako, siku moja tuwa invite hapa, tuwapatie microphone, tuwaulize, does this person die daily? Bwana asifiwe. Hiyo ndio inamaanisha hivyo. Ama mahali unafanya kazi, tuwaite hapa, tuwapatie microphone, tuambie, tell us kuhusu our sister, our brother, kama hii fasi ya kufa kila siku kwa ajili ya kanisa, kama ina apply kwa maisha yake. Unaonaje? Utasimamia hapa tushuhudiwe? Bwana asifiwe. Those people that you spend more hours with them, siku moja Mungu atupatie nafasi wakuja kututolea, na Mungu awapatie neema waongee ukweli. Unajua watu wanajuaka kusifu mtu hata kama ni mbaya. Watuambie ukweli ndio tuweze kuapply verse inasema I die daily for your sake. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, for I am convinced, I pray for you in the name of Jesus. Situfike mahali pa kuwa convinced. Huyu ni Paulo anasema I am convinced that neither death nor life. Bwana asifiwe. Yaani Yesu alikuja hapa duniani akadeal na kifo na uhai. Sasa sababu kifo hakikumuweza na yeye ako hai leo, Paulo anatumia the same reference kusema kifo hakiwezi mtoa. Bwana asifiwe. Because God has dealt with everything. Yaani kwenda kutisha Paulo na kifo, anakwambia hiyo mkubwa wetu alideal nayo. Bwana asifiwe. So anasema death or life cannot separate me. I'm totally convinced. Yaani kwenda kutisha Paul mwambie tutakuua sababu unahubiri. Anakwambia to die is gain and to live is Jesus. Ushaikuona watu wamefika mahali they are not doubting the love of God mpaka unamwambia atakufa, anakwambia kufa ni faida. Salimia mwenzako muulize, unaonaga kama kufa ni faida wewe kweli? Lakini Paulo anasema anything that touches Jesus, if I have to die for him, he died for me. Yaani hakuna kitisho chochote unaweza enda utishe Paulo nayo Atishike. Mpaka anajiuliza mwenyewe, hata nitolewe mavazi nikae sina nguo. Anauliza, je, uchi unaweza nitoa kwa upendo wa Bwana? Bwana asifiwe. Watu wanasema hata uchi haiwezi, lakini wacha nikwambie, uchi si kutolewa tu hizi pesa kwa nguo tumevaa. Utu. Uone vile watu wako fearfully and wonderfully made. Mtu aelewe uliongea mambo yake, anasikiaga akichomeka chomeka hivi. Bwana asifiwe. Anasema watanitabua, ati walikuwa wanaongea kuhusu mimi, lakini Biblia inasema hata uchi, let them speak, leave them aside. Ukisikia mtu ameongea mambo yako useme, unafaa kujitia moyo na hiyo verse, unasema hata uchi haiwezi nitoa kwa upendo wa Bwana. Mpaka watu wanakaa hivi wanachirwa, huyu mtu tunafaa kumfanya nini ndio asikie uchungu? Yaani Paul had reached a place, to reach the heart of Paul ni gumu, sababu moyo wake uliunganika na the love of God. Ndio anajiuliza, trouble inaweza nitoa? Anasema hapana. Anasema na hardships, anasema hapana. Anasema na njaa, sijui kama ni zile jela alikuwa nafugwa hawapewi chakula. Anakaa anasema hata njaa haiwezi nitoa. Anatishwa na upanga, anasema even sword. Anaiangalia hivi, anaambia, unajua masoja wanatishaga mtu, wanakuambia unajua naweza kukupiga risasi uondoke. So sometimes sababu huko hakukuwa na risasi, jamaa anakuambia unaona hii upanga, naweza kata hiyo kichwa yako ikae kando. Anamwambia hata upanga hauwezi nitoa. Mpaka unashindwa, what kind of a person is this? Bwana asifiwe. Siwambia mwenzako hiyo kitu inakutishaga, ifiche, ingia ndani kwa upendo wa Bwana. Utakuwa unainenea, unaiuliza hata upanga, unajijibu, unasema hapana, haiwezi niondoa katika upendo wa Bwana. Anajiuliza ni kifo. Yaani Paulo alikuwa anasema ni faida kwa nini? Anasema ni kifa, naenda kuona my master. Nikikaa hapa duniani naendelea kutia kanisa nguvu. Yaani ushaiona mtu kama huyo, kwake hakuna hasara. Na kuna watu wametishwa, wameambiwa tutakuwa leo, wanasema nimeachana na huyo Yesu, nimemwacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wanapitishwa tu kama hapo kadogo, wanasema Mungu husaidia mtu amejisaidia, unapiga kona. Bwana asifiwe. Biblia inasema for it is written, for I'm convinced that neither death nor life, nor angels, nor demons. Yaani Paulo alikuwa amefika kiwango, na ndio alikuwa anasema mtu mwingine akiwaletea injili ambayo sio ile mlisikia kwanza, hata iwe ni malaika kutoka juu mbinguni umuone akikuja akuletea another message. I pray in the name of Jesus that we can grow in the love of God like these men. Yaani huyo mtu ati aone malaika anashuka, ampatie another message, anamwambia the love I have for Christ and the love that Christ loves me, I cannot listen to you. Wangapi wameondolewa tu na watu hata si malaika, hata hujamuona akishuka. Mtu anakuambia mimi ni nabii na nimeonyeshwa hivi na hivi, hata hujachunguza kama ni familiar spirit anatumia, unasema nimeona mtumishi wa Bwana, unamfuata. Bwana asifiwe. Tukiwa Mombasa, kuna kijana mmoja wetu alikuwa kwa youth. So sijui alipatana wapi na mama mwingine, sijui kama ni prophet ama ni diviner ama ni nini. Akaenda akaambiwa ile mambo anapitia na nini na nini na nini, akaelezewa vizuri, akaambiwa sasa ndio hii mapepo inakufuata, tuweze kuitoa. Sijui aliambiwa atakaa kwa huyo mama siku ngapi. So watu walikuwa wanamwendea, ati wanamuona kule ndani akiwa amevaa kinyasa. Watu wanamwambia sikuja twende nyumbani. Anasema maombi haijaisha. Wacha nikwambie, you have to be sure of the love of God. Wacha watu kuacha kumanipulate. Siku ingine Archbishop Harrison Aliitana akasema, kama wewe unajua ushawahi pakwa mafuta mwili mzima, kuja hapa tuombe. Wacha nikwambie, kanisa ilitoka karibu yote. Sasa unashindwa jamani. Kwani hata huku walikuja wale wamepakwa mwili mzima? Some things if you don't know the love of God, what nikwambie, utapepetwa huku na huku na huku, utaambiwa hii kitu ndio uondoke, lete title, na ni kitu imekuwa covered na the love of God. Watu wanapelekwa huko na huko, watu wengine wanakuleta kwa majaribu. Kuna ploti tulikuwa tunakaa Githurai, tukapitia mashida. Hii Biblia inasema hapa trouble, hardship. Unajua unaweza pitia mashida kama jirani wana witness. So tulipitia mashida. Tulipopitia mashida, mama mmoja akaita bibi yangu akamwambia kuna nabii mahali anaweza kukuambia mashida yako yote, twende nikupeleke. Kwa hivyo akamwambia mimi huwa nangojea Mungu. Akaambiwa acha kujifanya unangojea Mungu, basi unajua hii shida inatokaga wapi, ndio maana unakataa. Sasa ungekuwa mchache unasema ndio umupurufie hujuagi, mnaenda. Bwana asifiwe. Know your God. Shida ikikuja iongeleshe, iambie trouble, you cannot remove me from the love of God. Hardship ikikuja unaambia hardship, najua uko na masikio, sikia hardship, you cannot remove me from the love of God. Wakati watu wamekuongea, hey, niliwapatia story nikakwambia zile vile watu walikuwa wameongea hapo kwetu, tulikuwa tunakaa hivyo mpaka unaenda kwa njia watu wanakuangalia tu hivi. Mimi nilikuwa natoka kwa nyumba 5 nikienda kufanya kazi Industrial. Saa hiyo natoka kama hakuna duka imefunguliwa. Alafu natoka jioni sababu nikitoka class naenda college. So natoka na giza. Alafu nasikia mtu akisema ati niliomba change kwa duka yake, duka ikafilisika. Watu wanasema wewe ni mchawi, sijui nini. Wacha nikwambie, hiyo ndio inaitwa nakedness. Hakuna mahali ilitupeleka. Mungu ametusimamisha mpaka saa hii. So mpendwa, hata kama kijiji mzima itaongea mambo yako, wachana nao. Nakedness cannot remove us from the love of God. Hao hao waliongea, wanatuonaga saa hii wanasema tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Sikuuliza Mungu mambo haya yote ikitokea ulikuwa wapi? Mungu hata ni kama hunipendi. Unafikiria Mungu anapimaga mambo namna hiyo? Bwana asifiwe. Eh? Biblia inasema hivi, no angels no demons. Yaani hata mapepo, hata malaika hawezi tuondoa kwa huo upendo wa Bwana. Wacha nikwambie, you are the only person who can make a decision umuondokee Bwana. Lakini God, when he came to you, when he gave Jesus as his only begotten son, he decided to make an eternal covenant with you, ya kuwa nitakupenda milele. Biblia inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but shall have eternal life. Yaani Mungu wako anakuja jokes hapa. Mahali upendo wake umetufikisha, hata malaika wasikie wivu wakuje kututoa, hawezi tuondoa. Hata mapepo yenyewe haiwezi tuondoa. Bwana asifiwe. Alafu Biblia inasema neither the present nor the future. Hata saa hii ile mambo tunapitia in the present haiwezi tuondoa kwa upendo wa Bwana. Hata yale yanakuja, tuwe tunayajua ama hatuyajui, it cannot remove us from the love of God. So we don't fear the present, nor do we fear the future. Why? The love of God has covered the present and the future. Kuna watu saa hii wanakunywa madawa ya depression sababu alifikiria kuhusu kesho. Kesho tu wakaifikiria wakagonjeka. Bwana asifiwe. Mimi my tomorrow is covered by the love of God. Because he lives, I will live tomorrow.
Bwana asifiwe. Tafadhali na kuomba kwa jina la Yesu. Wewe unashikagwa na sukari, sijui unashikwa na pressure, sijui unashikwa na nini. Hii ndio ibada ya kuacha pressure na sukari na depression. Because our current is covered and our future is covered. Bwana asifiwe. Ati unafikiria kesho mpaka unaingia baridi, unaingia nini? Hapana. The present or the future cannot remove us from the love of God. Bwana asifiwe. Everything that God did, He has covered us all in the mighty name of Jesus. Biblia inasema nor powers, nor powers. Hata nguvu zote zinajiita, sijiite za Kalimanzira, sijiite za nani, whatever is called a power, hakuna mahali inaweza kutupeleka, haiwezi tuondoa katika upendo wa Bwana. Whatever is called power, iwe ni power ya nani, haiwezi tuondoa kwa upendo wa Bwana. We are covered by the love of God in the mighty name of Jesus. Si ujinene useme ni nimependwa kweli. Hey, ambia Mungu nisamehe kule nilidoubt your love. Bwana asifiwe. The love of God is everlasting to everlasting in Jesus name. Kuna ingine inaitwa height or depth. Yaani Mungu anasema hata height na depth. Hata mtu aseme atakuzika, hakuna mahali atakuzika deep kuliko mahali Yesu alienda wakati alikufa msalabani. Biblia inasema when he died, he went to the deep. Then he was raised and he ascended. So hakuna height, hakuna depth ambayo haiko covered by the love of God. Sasa huwezi nitisha na urefu na ufupi. Anything, any depth, any height is covered by the Son of God. The love of God is enough. Hakuna mahali unaweza nipeleka ati niogope. Hapana. Every depth katika jina la Yesu. Na leo ninatangaza kwa jina la Yesu, kama kuna kitu chako kilizikwa, Yesu alitangulia na kwenda chini, leo kifukuliwe katika jina la Yesu. Kama kuna kitu chako kilipeperushwa kikaenda kikaondoka, hakikupita the height Yesu alipaa, tunakiita mahali kiko katika jina la Yesu. There is no height, there is no depth that can hinder the love of God. Haijalishi walishika wapi, ilifunikwa wapi. Jesus went to the deepest depth. Hata Biblia inashuhudia alipokufa akaingia huko in the depth. Wale walikuwa wamezikwa kitambo wakaonekana Jerusalemu akitembea. Natangaza kwa jina la Yesu, anything concerning your life ambayo ilifunikwa in the depth, itokee tuanze kuiona ikifanya kazi in our generation in the mighty name of Jesus. Iwe ni kipawa chako kilifunikwa, tunakifunua from that depth in the mighty name of Jesus. Iwe ni biashara yako ilifunikwa, tunaitoa from that depth in the mighty name of Jesus. Iwe ni mwito wako ulifunikwa, iwe ni ndoa yako ilifunikwa, iwe ni afya yako ilifunikwa, we go to that depth that Jesus went, we bring it forth in the name of Jesus. Wale wanajifanya wanajua kunyakua hewa, chote walinyakua kikabebewa kwa hewa, kikaondolewa kwa yako. The Bible says he went to the depth, then he ascended to the heavens. We recall everything. Hata ile ilichukuliwa kwa hewa yako, it is covered by the love of God. We call it back to your life in the mighty name of Jesus. We call it back. Everything is covered by the love of God. Hakuna mahali wanaweza ficha chochote kinatuhusu. Maisha yetu irejeshwe kwa jina la Yesu. Utukufu wetu urejeshwe kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Biblia inasema nor anything else in all creation. Hakuna mahali upendo wa Bwana haujaenda. In all creation. Wacha nikuambie, Mchawi is part of the creation. Susalimie mwenzako mwambie, unajua mchawi anakuwaga part of creation. Hata yeye hakuna kitu anaweza ondoa. Whatever is called creation cannot take away the love of God upon our lives in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Biblia inasema will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus. Bwana asifiwe. Hallelujah. John chapter 16:33 inasema, these things I have told you so that you might have peace. In the world you will have tribulation, but take courage. I have overcome the world. Mambo haya yote Yesu anatuambia ndio tusikose amani. Naomba kwa jina la Yesu, kila mtu aliingia kwa ile milango na amani yake ilikuwa imechukuliwa sababu ya mambo ambayo alimepitia. Narejesha hiyo amani katika jina la Yesu. Kila mtu ameingia kwa hii nyumba na amani yake imechukuliwa kwa sababu ya mambo anapitia, kwa sababu ya mambo anaona na macho. Neno Bwana linasema, I have told you these things so that you may have peace. I command in the name of Jesus, have peace. Wewe ambaye hulali ukifikiria mambo usiku, I command in your spiritual realm, have peace in the name of Jesus. Wewe kwa nyumba muonani na bwanako ama bibi yako, I pray in the name of Jesus, have peace in the name of Jesus. Wewe ambaye biashara yako haifanyi mpaka una shida utaenda wapi? I pray in the name of Jesus, have peace. Hii mambo yote Bwana anatuambia kuhusu upendo wake ni sababu hataki any disturbance ya kuondoa amani katika maisha yako. Do you know you cannot be a worshipper kama amani yako imechukuliwa? Kile kilikuwa kinafanya akina Shadrach, Meshach na Abednego wana worship wakati wako kwa jela ni sababu their peace was not taken away. Ni kweli walikuwa na vidonda zinamwaga damu, lakini their peace was intact, that God loves us. I pray in the name of Jesus. Yale mambo tumekusudiwa tupite, hata kama tunapita kwa moto, that our peace will not be taken away. In the mighty name of Jesus, that the worship that God expects from us, hata kama tunapitia nini, that worship will still come from us, because the peace of God will not be taken away. Bwana asifiwe. Jeremiah 3:33 inasema, the Lord has appeared to me saying, yes, I have loved you with an everlasting love. Therefore, loving kindness I have. Therefore, with loving kindness I have drawn to you. Bwana asifiwe. Jeremiah kumbe ndio alikuwa anasema pale Lamentation ya kuwa upendo wa Bwana ni wa milele na ni mpya kila asubuhi. Biblia inasema alikuwa ametokewa na Bwana na Bwana akamshuhudia, hata kama Yerusalemu itapitia mambo magumu, ninakupenda. I pray for you in the name of Jesus. Si usikie sauti ya Bwana. Hey, in life things come, but when they come, I have told you in advance ya kuwa the Bible says, the Lord has appeared to me saying, yes, I have loved you with an everlasting love. Whatever comes our way, we should know that God has loved us with an everlasting love. Bwana asifiwe. Let nobody confuse you or convince you ya kuwa Mungu hakupendi. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. 2 Timothy chapter 1 verse 12. Hiyo ni verse yetu ya mwisho inasema, for this reason I suffer these things. For this reason. Yaani Paulo anaandikia Timothy anamwambia, kwa sababu najua kuhusu upendo wa Bwana na nimeaminika kwa mwito wa, unajua when you know about the love of God, unakuwaga mwaminifu kwa mwito wa Bwana. Unapokuwa totally convinced about the love of God, the calling of God on your life huwa haikwami, hata kama unapitia nini. Ndio Paulo alikuwa anasema mwili wangu umewekwa kwa gereza, lakini the gospel is not in chains.
Yaani huyu ni mtu huwezi stop. Bwana asifiwe. Anasema it is the body they have changed, but the gospel is not changed. Sasa ananenea mwanaye kumwambia, for this reason I suffer these things. Kwa sababu najua kuhusu upendo wa Bwana, suffering is not a problem to me. I'm ready to suffer because I know that he loves me. Inasema, however, I am not ashamed. Na kuombea kwa jina la Yesu. Unajua kuna mambo watu huwa wanapitia ambayo inaonekana kweli ni shame. Bwana asifiwe. I pray in the name of Jesus that you understand the love of God. What the love of God does. When you understand the love of God, shame huondoka kwa maisha yako. Yaani ati uaibike, hakuna kitu kama hiyo. Paul ambaye alikuwa amesoma, alikuwa haibiki kuwa jela, haibiki. Why? He knows about the love of God. Aibu ni ishara ya kuonyesha hujui upendo wa Bwana. When you are sure about the love of God, aibu huwa inaondoka. Bwana asifiwe. Alafu anasema for I know. Kwa nini hana aibu? Anatuambia tu siri hapa, anatuambia for I know whom I have believed. Yeye anamjua yule amemwamini ya kuwa anampenda. So hawezi aibika, hawezi vunjika moyo, hawezi ogopa kusuffer because he knows whom he has believed. And I am persuaded. Yani anamjua na ako totally persuaded that he is able to keep what I have entrusted to him until that day. I pray for you in the name of Jesus. Si kila mtu hapa akuwe persuaded ya kuwa vile ulipatiana maisha yako kwa Yesu yako safe with Jesus. Vile umepeana watoto wako kwa Yesu yako safe with Jesus. Kuna mambo mingi ambayo utaitwa uambiwe na watu wa kudiscourage, pengine inahusu watoto wako, pengine inahusu maisha yako, lakini wacha nikwambie mpendwa, wacha nikwambie, when you know who you have believed, you become persuaded. Bwana asifiwe. Paulo anasema mi najua chochote nimepatia Bwana aweke kiko safe. Bwana asifiwe. Si ushike mwenzako mkono mwambie, I pray for you that whatever you have, you had it offered to Jesus and you'll be persuaded that it is safe with Jesus. Bwana asifiwe. It is safe with Jesus. Nataka tusimame tushukuru Bwana na tumwabudu. Tumwambie thank you because of your love. Thank you because of your everlasting love. Kumbe umenipenda na upendo ambao kifo hakiwezi ondoa, uhai hauwezi ondoa, leo haiwezi ondoa, kesho haiwezi ondoa, upanga haiwezi ondoa, njaa haiwezi ondoa. Hey, your love for me is everlasting, my Father. I have come to worship you. I have come to honor you. I might be passing through problems, but I thank you this morning because your love endures forever. Hakuna kitu chochote kinaweza nitenganisha na upendo wa Bwana. Oh Bwana, pokea sifa. Oh Bwana, pokea utukufu. Sikuwa ninajua unanipenda jinsi hii. Oh my God, your love is forever. It endures forever. I thank you, sweet Jesus. I thank you, my God. Upendo wako Bwana, hata mtu aende chini namna gani hawezi ufikia, hata aende juu namna gani. Oh my God, no depth, no height, no sword, no famine. Oh my God, hata watu waongee kinyume changu, even nakedness cannot take away your love for me. Shakabaganda, I thank you, my Father. I thank you, my God. I thank you, my Redeemer. Rekabashandaba, Rekabashandaba. I thank you, my Father. Shakabaganda, you are so good. Thank you because of your everlasting love upon my life. Shakabaganda, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Shakabaganda.
Nataka uende mbele za Bwana. Maybe you had doubted the love of God upon your life. Mwambie Bwana nisamehe. Oh my God, nimepitia mashida mpaka nikawa na shauku juu ya upendo wako. Nimepitia persecution mpaka nikawa na shauku juu ya upendo wako. Naomba unisamehe my Father, because you are not a failure. Sharabaganda, you are not a failure my Father. Naomba unisamehe Bwana. Oh my God, ni macho yangu yaliona tu vitu ambazo zikanitisha, nikaona kama umenisamehe, umeniacha. Naomba unisamehe in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na Bwana, ninaomba ufungue macho yangu niweze kuona, niweze kuelewa jinsi upendo wako ulivyo, my Father. Rema shaka baganda, open my eyes, O God. Paulo aliombea wa Efeso akasema, I pray that your eyes be enlightened so that you can know the treasure of God upon your life. Shaka baganda rekabashatabana rekabashandaba. Kama umekuwa huoni, ambia Bwana, enlighten me, enlighten my eyes so that I can see the eyes of my understanding, so that I can understand what I am passing through. Shakabaganda lima, shakabaganda lima, shakabaganda lima, shalabaganda, shakabaganda, shakabaganda lima, shakabaganda, shakabaganda. Oh my God, tusamehe Bwana na utufungue macho yetu ya kuelewa jinsi upendo wako ulivyo mkuu, ndivyo upendo wako ulivyo mkuu Bwana, katika jina la Yesu. Rema shakaba rekabashanda. Haleluya. Wale watu nataka kuombea leo.